Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo tunaweza kusema kwamba sasa hivi ni kama vile officially kwa upande wa YouTube ni kama vile Diamond ameshushwa sana. Yaani ni kwamba ile kashikashi ambayo alikuwa akiionyesha Diamond Platnumz kupitia kazi zake kwenye mtandao wa YouTube, sasa hivi moto umeshuka kwa hali ya juu. Hii ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea na ngoma ambazo alizokuwa akiziachia Diamond Platnumz sasa hivi zimekuwa kama vile haziwi successful kama zilivyokuwa zinafanya hapo zamani katika page ya YouTube, kwa sababu kwa zamani ni kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa akiachia ngoma iwe video iwe audio lazima ifanye vizuri, na kipimo cha kufanya vizuri kwa ngoma lazima ifike namba 1 on trending. Ni kwamba hiyo yani ilikuwa ni kwa muda mfupi sana Diamond Platnumz alikuwa akiachia kazi lazima ifike namba 1 on trending. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba mambo yamekuwa tofauti sana. Ni kwamba Diamond Platnumz akiachia kazi imekuwa ni shida hata kuingia top 3 pale, yani kufika hata namba 3 on trending. Ni hii bwana imetokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea na baadhi ya watu au wadau wa muziki wamekuwa wakidai kwamba hii inatokana na issue nzima ya kununua views. Yani ukiwa una tabia ya kununua views, yani ukiwa unalipia ili upate exposure kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi zako za muziki zinapata viewers wengi, ni kwamba unakuwa na views wengi, lakini katika swala zima la trending zinakuwa tofauti na namba za views zako. Unaweza kuwa na views wengi lakini unashindwa kupursue au kwenda namba 1 on trending kulingana na the way views unavyo score. So hiyo imekuwa ndo kitu ambacho sasa hivi tumekuwa tukikiona katika kazi nyingi sana za Diamond Platnumz, kwa sababu kwa hivi karibuni tu ni kwamba wasanii wamekuwa wakiachia kazi double double, lakini kwa Diamond naye pia ameachia kazi, lakini kazi yake ya sasa hivi bwana imekaa namba 6 on trending, yani haijafika katika ile top 3 kwa muda mrefu sana, na mawe yanazidi kuongezeka, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Ibra aliachia kazi, Diamond akaachia kazi, Alikiba naye akaachia kazi, na baadaye akaja akaachia Harmonize. Lakini kwa kipindi kile cha mwanzoni wasanii hawa watatu Ibra alivyoachia kazi yake ya Jipinde official audio na video katika siku moja, na Diamond naye pia akaachia kazi yake inayofahamika kwa jina la Naanzaje ambayo ni audio vision. Na pia vile vile upande wa pili kwa Alikiba naye pia akaja akaachia ngoma inayokwenda kwa jina la Songi Songi ambayo ni remix ambayo na yenyewe pia imepokelewa vizuri sana. Sasa nyimbo ya Alikiba imekwenda on trending mpaka namba 3. Na nyimbo ya Ibra ikaenda ikascore trending mpaka namba 1, and then nyimbo ya Diamond Platnumz ilikwama kwenye namba 6 on trending. Sasa hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia, lakini sio hivyo tu, Harmonize naye pia akaja akaachia kazi yake inafahamika kwa jina la Teacher official video ambayo yenyewe imefika mpaka namba 2 on trending. Ikaja ikashuka mpaka namba 3, namba 2 ikawa Ibra, and then baadaye ikaja namba 2 on trending nyimbo ya Harmonize Teacher, namba 3 ikawa ni nyimbo ya Ibra Jipinde, namba 1 ikawa ni nyimbo mpya kabisa ya Nay True Boy ambayo inaitwa Rais wa Mtaa, ambayo humo ndani amezungumzia mambo ya tozo na vitu vingine kama hivyo, ambayo hiyo bwana imescore namba 1 on trending fast sana ikiwa na views wachache tu laki nane hivi, ikawa tayari imeshaingia on trending namba 1 kwa upande wa Tanzania. Sasa Diamond yeye ngoma yake ile ya Naanzaje ambayo zamani tunasahau, tunafahamu kabisa kwamba Diamond akiwa zamani hata kama akiachia audio zinafikaga namba 1 on trending, lakini kwa ngoma hii hapa bwana haijafika hata ile top 3 on trending. Sasa hivi ni kwamba YouTube kumekuwa pamoto sana, na ndio maana tunaona hata Diamond mwenyewe pia amekuwa akielekezea nguvu zake zaidi katika platform nyingine kwa ajili ya kupromote muziki wake. Kwa mfano amekuwa mpaka akilipia billboard kule New York Times Square kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata stream nyingi kupitia Audiomack, iTunes na platform nyingine. Sasa watu wameanza kunoti hilo swala na wameanza kulizungumzia. Kwa mfano huyu jamaa yeye ni mdau wa muziki, amezungumzia kuhusiana na swala hilo, na pia vile vile amemkandia pia moja kati ya wapambe wa Diamond Platnumz ambaye ni Baba Levo, ambaye yeye alikuwa anasema kwamba ukiona views msanii anapata viewers wengi lakini afiki namba 1 on trending, ujue kabisa kwamba amenunua views. Sasa nyimbo ya Diamond ilikuwa ilivyotolewa tu fasa fasa ikafikisha views milioni 1,900,000, lakini haikufika namba 1 on trending. Ilijitahidi sana ikafika mpaka namba 4 on trending. So huyu jamaa amezungumza mengi sana.
Bana, mwambieni Mama Levo Mapua bwana awe na akiba ya maneno muda mwingine. Sio kila kitu anaongea tu anajifanya mjuzi wakati hajui kitu. Mnakumbuka alimwambia Alikiba kwamba haiwezekani msanii ukawa na viewers wengi alafu kashindwa kufika namba 1 on trending. Sasa naomba hapa leo aje atuambie kwamba imekuwaje huyu bosi wake huyo Sadala huyo ana viewers 1,900,000 kwenye kale kanyimbo chake kale kanaitwa Naanzaje, lakini kashindwa kufika hata namba 3 on trending.
Ya hapo anazungumzia issue ya Sadala na Diamond Platnumz.
Sasa hivi nyimbo inamaliza wiki ipo namba 4 on trending.
Ya hapo anazungumzia Diamond.
Ya Alikiba hii ya Songi Songi tena ni remix, sio ya Alikiba, ameshirikishwa, imefika mpaka namba 2 on trending. Sasa hivi imeshuka iko namba 3. Lakini Sadala mpaka sasa hivi ana viewers 1,100,000, kashindwa kufika namba 3 on trending. Namba 1 on trending kashindwa kumshusha Ibra pale juu namba 1 on trending. Why? Mama Levo Mapua, njoo tuambie hapa kwamba na bosi wako pia ananunuaga viewers.
Ya, so hayo yalikuwa ni maoni au jamaa alikuwa anauliza kuhusiana na issue nzima ambapo Baba Levo alikuwa kama vile anamtetea sana Diamond mara kwa mara. Sasa hiki kitu kidogo kimeleta mchanganyiko kidogo, watu wamekuwa wanashindwa kuelewa nini kimehappen. Sasa maoni ya watu wamekuwa ni mengi sana kuhusiana na swala hili. Wadau wengi sana wa muziki wamekuja wamejitokeza na kuweka comment zao kuhusiana na hiyo situation nzima. Kwa mfano hapa anaitwa Andresa_Junior amesema kwamba huyu jamaa atafutiwe kazi ya kufanya, anapoendea sasa atamsibu mazito. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ngele Viva amesema kwamba bwana, elewa ile ni video, ile ni audio sio video. Mtu mwingine hapa anaitwa Luka mashallah 360 amesema kwamba bwana video na audio vinafanana, mbona unakuwa wa kike wewe? Huyu hapa mwingine anaitwa Imamu Riziwani, yeye amekuja amemuuliza huyu jamaa amemtukana, ngoja niiache hiyo. Huyu hapa anaitwa Albert Chiba amesema kwamba bwana, waambie tena, si heri angefika namba 2 basi awe juu ya remix ya Alikiba tumtambue. Ni kwamba watu wengi sana ni kwamba wamekuwa wakizungumzia vibaya, wameshangaa sana na hiyo issue ya Diamond Platnumz kuishia namba 6 and then akajitahidi sana akafika namba 4 on trending, ukizingatia kwamba Diamond Platnumz ndiye watu ambaye wana claim kwamba ni msanii namba 1 hapa Tanzania. Huyu hapa mwingine anaitwa Esther Saloon amesema kwamba bwana, kichwa kama upawa, wenzako wanatafuta pesa, wewe kazi kuwasema vibaya tu. JPM Abdallah amesema kwamba bwana, ndipo ambapo hapo ndipo ambapo mnazidiwa akili hapo, yeye habishani na nyie wala kupambanisha. Ni nyie tu ndio mnafanya hayo mambo. Amesema hivyo. Mtu mwingine amesema kwamba Ali Mkini amesema kwamba bwana, inakuwaje unazungumzia vitu kama hivyo, wewe vinakuhusu nini? Huyo ni mtu mwingine hapo amekuja kumuuliza huyu jamaa kuhusiana na hizo situation nzima ambazo amekuwa akizizungumzia hapo. Huyu mwingine amesema kwamba bwana, huyu naye anaongea kama nani, wanaitwa official Star amesema hivyo kwamba huyu jamaa yeye anaongea kama nani. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Je, wewe unalizungumziaje hii michakato ambayo inaendelea huko YouTube na Diamond sasa hivi kutokufanya vizuri kama vile wasanii wengine wanakuja?